Kasaco TV, we make it happen.
Kuna wasanii wawili ambao unawakuta wanafanya kazi alafu unapewa nafasi ya kuwashauri, unaelewa?
Mhm. Naam.
Kuna P-Boy alafu kuna Ally Simba.
Mhm.
Msanii yupi ambao unaweza kuwa wa kwanza ama yupi ambao unaweza ukapendelea zaidi kumshauri?
Mimi naweza nikawashauri wote.
Kwa sababu gani wote?
Sasa inategemeana na aina ya kushauri. Ni washauri kuhusiana na nini?
Kazi, yaani unakutana watu wapo kwenye kazi, wanafanya kazi. Si muziki ndo kazi ambao unakutana mtu anajitegemea.
Oh, yeah. Okay.
Unakutana anafanya muziki, unaelewa?
Mhm.
Alafu mwisho wa siku unafika pale studio unaambiwa kwamba hao wawili kuna, yani wote wawili unatakiwa washauri ama unatakiwa mmoja wao mshauri. Wewe unaweza kuanza na nani, P-Boy pamoja na Ally Simba?
Mimi nitawashauria kutokana na ile misunderstand au yale makosa, ile wrong ambao waliiweka. Ushaona, tukisema namkuta yuko studio, sehemu ya kupanda nashindwa kupanda, nitampatia ushauri wa kusema hapana, hapo ungepandisha, ungepanda. Yeah.
Nani?
Yeyote
Wote wanatakiwa wote wasaidiwe kwa wakati mmoja sasa. Unaanza na nani?
kama nikiwakuta pale nikasikia nyimbo zinapigwa pale, afu kuna melody ambayo imenivutia, nitaenda kule ambako kuna melody ambayo imenigusa.
Melody inategemea na unaweza kumkuta P-Boy ama kumkuta Ally Simba.
Ya, ndivyo ninavyokuambia sasa. Mimi nitakwenda kule ambako melody yangu au sikio langu limependezwa, naenda huko huko.
Naenda huko huko.
Yep.
Ndio kuna kufaa.
Yep.
Hivi lini ulijutia kupenda?
Muda kama vile mwaka mmoja uliopita.
Mwaka mmoja uliopita.
Yeah.
Ndio ukajuta kumpenda mtoto wa mtu.
Yeah.
Na sababu zipi ambazo zilikufanya ukajuta kumpenda mtoto wa mtu?
Yeah. Alifanya makosa makubwa sana.
Okay.
Yeah.
Na mpaka ukaamua kutoa nyimbo ambayo inaitwa Mapenzi Kitu Gani?
Yeah. Huo wimbo ulikuwa kabla. Yeah. Kama ni kujuta kwenye mapenzi nishajuta sana tu. Lakini kuna viwango vya kujuta. Unasema hamna, hii hapa imekuwa imezidi. Yeah, hivyo yani.
Ama unajua ni sababu ni nini? Sababu ni pesa au ni mtu hayupo serious na wewe au
Kwanza kabisa kupenda hakuhusiani na hela. Nakumbuka kuna wimbo mmoja hivi niliwahi kusikia unasema sijui mapenzi sio pesa, ila pesa ikikosekana upendo huo unapungua. Ni kupungua tu ya maisha ya mpendani. Unaweza kumpenda mtu hata kama hana hela.
Ndio. Unaamini pesa inaweza kununua kila kitu?
Pesa. Pesa. Yeah.
Unafikiria sana.
Inaweza.
Inaweza kununua kila kitu.
Yeah.
Kama kitu gani hivi ukakaa tu siku moja ukasema da, pesa inaweza kununua kila kitu.
Pesa inaweza kununua kila kitu. Inaweza kununua karibia kila kitu, lakini sio kila kitu.
Kwa nini umefikiria afu tena ukafikiria afu ndo ukakuja kujibu?
Yeah, kwa sababu kuna vitu ambavyo haviwezi kununuliwa kama vile mzazi.
Ndio.
Huwezi kumnunua.
Mzazi hawezi kumnunua.
Yeah. Maana yule aliyekuzaa yule hauwezi kumnunua.
Inaeleweka?
Lakini kuna mzazi mwingine unaweza kumnunua, yule wa mchongo. Yupo. Unampea hela, pengine labda una kesi fulani, inatakiwa uende kituoni na mzazi. Utamchukua yoyote yule ambaye umri wake unaweza kuwa analingana na mzazi wako, unaenda naye kule, unamtambulisha kama mzazi. Hapo pesa imefanya kazi.
Nikisikia hivyo nakumbuka hata inawezekana hata shuleni ulikuwa unafanya fujo afu mwisho wa siku unaambiwa niletee mzazi. Ukifika barabarani unanunua mzazi afu unakuja naye shuleni.
Kwanza mimi ni mwanafunzi ambaye nilisoma afu sikuwahi kumpeleka mzazi shuleni. Kwa sababu mimi sikuwa na longolongo, sikuwa na mambo mengi sana. Yeah.
Ulimaliza shule ama uliishia katikati?
Mimi nina kiasi changu
Kiasi gani cha pesa?
cha kusoma. Nilisoma nikafikia kupata diploma.
Okay. Diploma hukutaka kusoma tena ama
Sio kwamba ati sikutaka, lakini mazingira.
yalifanyaje?
Unajua hapa tulipo naweza nikasema hapa ni airport.
Okay.
Yeah. So Ukienda huko mbele ni zaidi ya kwenda huko unakofikiria chuoni.
Mm.
Yeah. Na ukienda huko kuna uwezekano wa kusoma. Yeah.
Kwa mara ya kwanza unapanda ndege, kitu gani ambacho ulikiona cha tofauti na siku zote na unavyosafiri hapa na pale?
Kupanda ndege
Mm.
nilishtushwa, niliona ni miujiza.
Ndio.
Mara ya kwanza napanda ndege, basi tena ilikuwa ni mwaka jana au mwaka jana mwaka juzi.
Mm. Ni mwaka jana, mwaka juzi, yani wewe ndio unatakiwa tuambie.
Unajua mimi sikumbuki yani.
Eh.
Nahisi ulikuwa ni mwaka jana. Ndio ni mwaka jana.
Mm.
Yeah. Kati ya mwaka jana mwaka juzi nilipanda ndege.
Mm.
Nilikuwa natokea Dar es Salaam kuja Kigoma.
Mm.
Nilishtushwa sana na hili jambo la kufanya masaa matatu tu. Masaa matatu ya.
Masaa 3.
Yeah.
Ndio yalikushtua tu na vitu vyote.
Yeah, yani kama vile unafumba unafumbua. Alafu kipindi niko hewani naanza kupanda kabisa, nilifunga macho.
Eh.
Alafu vile ambavyo nilivyofunga macho nikakuwa nahisi kama vile miguu yangu inaelea.
Okay.
Aliyakuwa niko tu nimekaa sawa.
Eh.
Lakini baada ya muda nikazoea.
Mm.
Yeah, iko hivyo yani.
Baada ya muda ukazoea, kwa sababu ushapanda mara ngapi?
Nishapanda ndege kama mara 4 hivi.
Mara 4.
Yeah.
Na tofauti na mziki ama tofauti na hivi ambavyo tunakuona, wewe kama wewe unajishughulisha na kitu gani kingine? Kwa sababu huwezi kuwa unapanda hizo trip za ndege hapa na pale, utaona hakuna kazi unafanya ama ni kuenjoy life.
Tukirudi nyuma nilikwambia kwamba kuna kipindi masuala ya muziki nilikuwa nimeweka kando kwa sababu nilikuwa nafanya harakati za kibiashara.
Mm. Okay.
Yeah.
Ulisema kwamba ulikuwa na busy na mambo fulani.
Yeah.
Nikakuuliza dini ukasema hapana.
Yeah, ilikuwa ni hivyo yani, ilikuwa ni swala la kibiashara.
Biashara.
Yeah.
Ulikuwa unauza watu, unafanya nini?
Mimi sikuuza watu bwana. Ilikuwa ni biashara, nilikuwa nanunua vitu kama vile nguo, viatu, yeah, na vinginevyo.
Ulikuwa unafanya? Mm. Unaposti kwenda sehemu gani?
Kuna vitu baadhi nilikuwa naviagiza na vinaenda upande wa pili, unavuka maji kwa vinaenda Kongo, vingine vinaenda kwa Mamtoni, vingine vilikuwa vinafika hapa kati.
Neno mamtoni ni mtoni wa kuogelea au?
Nikisema Mamtoni nataka kumaanisha abroad, overseas, Marekani huko.
Okay. Mm. Leo hapo nimekupata.
Yeah.
Nimekupata pata yani.
Yeah.
Ya huko mambele, yani tuseme huko ma USA huko.
Ma US huko, Maulaya huko.
Ndio ulikuwa na zaidi sana unafanyia biashara. Iligomea wapi mpaka ukakaa ukaona sasa nirudi kwenye game?
Yani kuna kipindi nilirudi, nikarudi huku, nikakuja kwenye kufuatilia mambo yetu ya kwenda huko mbele.
Mm. Mm.
Ya nikakuwa, nikawa nakaa hapa. Hela ikija biashara, ikija.
Kaona nimemaliza maisha yameisha.
Mwisho wa siku kasema basi bwana, acha nirudi zangu huko nikae. Kwa sababu unajua kukaa unakaa zako bila kufanya kitu chochote, mtu unaboeka.
Na mtu unakutana kaheshima kanapungua. Nakwambia sasa hivi heshima sasa hivi ni pesa. Cheki kitu kako kinakaaje?
Ya, uhakika. Ukiwa na hela lazima uheshimike.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa mashikaji ama kwa familia ama kwa popote.
Popote yani. Washikaji watakuelewa. Mfano kama una wauni wako wanakunywa nini, utawanywisha nini maji?
Mm. Mm. Kwa ya
Ushaona nyumbani kwenyewe kuna ile nani, kuna ile misaada ile ya ghafla nini.
ndio.
Wewe ukiwa gondo unanyoshaga mkono lazima wakubless sana, ushaona?
Mungu amtie nguvu.
Yeah, iko hivyo ni.
Unakutana unakuwa na furaha eh? Na wewe kwa mara ya kwanza ulitumia pombe ulikuwa sehemu gani?
Pombe.
Mm.
Nilianza kunywa pombe hapa.
Hapa.
Ila mimi sio mlevi.
Na huko siendi sana. Mimi nataka tu nijue ulianza kunywa pombe lini. Na sababu unajua mtu anakuwa na ile sababu kusema kwamba
Kwanza kabisa mimi nilianza kunywa pombe ilikuwa ni kwenye sherehe.
mm. Mm.
Ilikuwa ni Christmas.
Christmas.
Ndio nilianzaga kunywa pombe.
Mm.
Nikaona kama fashion, lakini sivifagilii sana. Ila kuna muda ule nini unakuwa unatumia kidogo kidogo nini.
Mm. Unatumia kidogo kidogo ili kuchangamsha ubongo ama
Yeah. Unajua kwanza mimi mtu ambaye asiye kunywa
mm.
na mimi huwaga naona kama vile haishi poa.
Kwa maana kuna harakati zingine utaenda kutana na watu, pengine tunasema unafanya biashara. Alafu wana ambao unafanya nao biashara wanakunywa. Lazima na wewe ukunywe pale. Unakunywa kwa malengo, lakini wewe sio mnywaji.
Kasaco TV, we make it happen.